Mabinti wawili na wahusudu, mashallah. Kuna mabinti wawili hapa na wahusudu, mashallah, na hata nikiwataja si vibaya, nikiwataja haipendezi sana, lakini si vibaya. So Qur'ani ilimtaja mwanamke wazi wazi, wa Maryama ibnata Imran, na Maryam alaiha salam binti wa mzee Imran. Mabinti hawa ni Ashura na Salma. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, lakini ni watu ambao wallahi wanafuatilia sana sunna. Dhuha haziwapiti, anayesali dhuha huongezewa riziki. Sala ya dhuha haziwapiti, kablia baadia, lakini tasbihat, yani hawa hata nilivyokuwa na mmoja kati ya wake zangu, dada yenu mkubwa Mashureim amemfaidi Ashura kwa sababu alikaa naye wiki nzima Chanika kule. Ananiambia, mme wangu sijui huyu mtoto hata hiyo imani katoa wapi. Yaani huyu angeolewa, haya basi nikosee kidogo, angeolewa na sahaba. Mcha Mungu Sheikh. Wafikiri nakutania? Anakimbiza. Yaani kuna watu unasema hawa siwawezi. Amir al-Mu'minin Umar, Allah anasema fastabiqul khairat, au maneno mengine falyatana fasil mutanafisun, washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Sawa eh? Washindane wanaoshindana katika kheri. Basi ilikuwa kuna kizee nje ya mji Madina, kibibi kijane kishafiliwa. Omar anapita pahala, ala, anaona hapa kijiji hiki kuna mjane anaishi peke yake. Akagonga hodi kuangalia vipi unaendesha maisha yako. Akamwambia bibi, nikupe chakula? Ambia kuna mtu ameniletea chakula. Nikupe maji unywe? Nishaletewa maji. Ikabidi Amir al-Mu'minin Umar kesho akawahi, bibi nikufulie nguo? Ambia yupo mtu kaja kafua. Basi maji, ambia sio ndoo zimeshajaa. Chakula nishapikiwa. Nani kaja? Basi saa 12 asubuhi, ambia amekuja mtu kama wewe na kaniambia nisimtaje. Akabidi aje baada ya swala tu, anakuta yule kizere kashahudumiwa. Kishahudumiwa. Ikabidi ajifiche, alale pale pale, ajifiche kuangalia pale kwenye kichaka nani atapita pale. Akamwona Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu amejifunika kile kitambaa asionekane, ikhlas. Yani ananyata, ananyata hivi, yani anaangalia asionwe na mtu ili ajichwake katika kheri. Na wakati mimi na wewe unanyata, unanyata, unajichwaka katika majambo. Hawajaniona. Huu mtaa kuna ambea, huu mtaa huu. Unaingia. Akaambia wewe Abubakari wewe, yani kheri zote kila kitu wewe ushatupita, hata ili hautuachii. Yani unakaba mpaka shingo hata hili. Pale pasema Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe shuhudia sasa.
Nimejitahidi kumuovertake, kumshinda huyu mzee katika kheri, ila kila kitu ananishinda, simwezi. Sasa wote tunasali, wote tunajistiri, lakini kuna watu unaweza usiwaweze, yani Allah ashawachagua. Sasa hawa mabinti hawa, hata saa nyingine nikiwa nina hasira hasira, nikiwaona ile nafsi inashuka chini. Unaweza ukamnyoshea kidole ukakuta kimekatika hapo hapo. Aulia Allah. Sasa jamanini, huu mwendo mzuri sana, huu mwendo mzuri. Yani siwe, nataka niseme kitu kimoja. Leo asubuhi nimeongea kwa ukali, nikasema, nisikilizeni maneno haya, nikasema leo ni Alhamis, mtu nikimkuta amefunua nikabu yake, basi nampa adhabu asije mpaka Alhamis. Ina maana kuna baadhi ya watu yani wao wako huru tu kuachia nikabu, sawa eh? Lakini bwana, katika kuwakanya watu hao watoto wawili hawa sijaonapo, kwa mimi sijaona kumkuta Salma na huyu nani anaitwa huyu Ashura mwenzie, kuwakuta makshufa, sijaona. Na pahala pa kujiachia ambapo hakuna sheria kali kule Chanika, nimekaa kule kiwa na mwenzie Halima kule, sawa eh? Lakini muda wote mpaka wakilala na nikabu, fanya mchezo nini, mpaka mtu akifika kwa kioo akiona sura yake anashusha nikabu, fanya mchezo cha Mungu mkubwa sana huo. Allah abariki. Lakini mbali ya yote, nimekesha naye huyu, watu wote, mabinti wote jana wamenisaliti kiamu, wameondoka, wamekimbia. Lakini Ashura kila nikikesha na kesha naye, na kesha naye. Jana pia nimekesha naye. Alafu bila shaka nilimkuta anakula pale, pengine alifunga. Pengine alifunga. Tumekesha na amefunga. Una mji wako peponi, mashallah. Na wengine hatuwapizani, lakini usifanye mchezo. Una watu watafika mbinguni wamechoka. Na akifika anawekewa maji ya kuoga akaoga. Lakini hapa hakuna. Kwa hiyo tujitahidi. Lakini pia huyu Salma huyu unamkuta unamtuma, amebeba kama ni dhofu, amebeba mifuko na tasbihi mkononi, na tasbihi yake kama alivyokuwa ameshika Sheikh Marcela pale, na tasbihi, na tasbihi. Mimi mtata, lakini kuna baadhi ya watu mimi mwenyewe na natua, yani hata kuwasema sema naogopa. Walillahi khasa, kuna watu special wa Mungu, na wengine tujitahidi, hatuzembei, tujitahidi. Sasa nikwambie la mwisho ili umalizie. Sisi humu wengi ni Waislamu jamanini, nakwambieni kama wanangu, Uislamu wetu usiwe kwa sababu ya kuja kwa shekhe, japokuwa nayo ni fadhila. Wengi namkuta mtu nikabu anavaa hapo mlangoni hapo. Hili kosa kubwa sana hili. Hili kosa hili. Nikabu anavaa hapo, na unaweza ukapekua kwenye mitandao ya kijamii kajiachia. Nikwambie ni mabinti, Allahu Akbar. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Sisi kama wanaume tuna tamaa sana. Amini, kuna baadhi ya watu wanaona uzuri wako, wanaona sura yako, wanajificha pahala, wanafanya machafu kwa kukuwaza wewe. Basi awe mtu kakuona kwa bahati mbaya, unajianika wewe kwenye Facebook, unajianika wewe kwenye magrupu. Hivi wewe ufikiri wanaume wangapi wanapoteza akili, wanapoteza mwelekeo Kwa kuona sura yako, tahamaka, Mungu kakuchukua, nani atadiliti zile picha zako? Huo msiba mzito huo. Kila siku watu wanaziviwa, wanazitizama, unaadhibika kaburini. Umeona majanga hayo? Sisi tunasema hivi kwa sababu tumekalia darasani vitu hivi jamanini. Sasa ukiona Allah amekuleta hapa, we mshukuru Allah kwamba hapa ndo sehemu ya kunyooka. Si unaona mmependeza? Hijabu zimekolea. Tulienda Tanga, mama yake Rahma akanipa hongera moja. Alikuwa yuko na stara, lakini nilivyofika kule asema mama, imezidi ile stara, imekaa madhubuti. Anafurahia. Anafurahia. Kuna baadhi ya watu walikuja hapa na baibui zinabanabana bila kuwaeleza, wamechukua umbrella zao. Inapendeza. Inapendeza sana sana. Hivi ndio inavyotakiwa hivi. Stara kwa mwanamke ni muhimu sana. Sasa nizidi kusema, Sheikh Othman akikwambia jambo, ukiambiwa jambo ongeza na zako. Ukiona hili jambo lina kheri anakuamrisha, usiliwache. Ndio mkono wa Allah huo. Sio kwamba Allah atakueleza mwenyewe. Kwa hiyo unajiangusha. Unajiangusha. Tuwape udhuru wale wenzetu ambao si Waislamu. Tunao watu wasiokuwa Waislamu na hatukatazwi kuchanganyikana na wao. Hawa tunawapa udhuru, hizi si mila zao. Wakifika hapo wataingia kazini kwa ajili ya stara, watajistiri, hatutaki kuona maungo yao. Lakini wewe mtoto wa Kiislamu, na wewe huoni haya kwa dadala kwa pawazi umeshika hivi, alafu ukishafika pale kwa shehe ushachange mapema. Hili ni kosa kubwa sana. Kama hujaolewa utachelewa kuolewa. Lakini ukivaa hizi nguo hizi watu wataka kukuoa sasa hivi. Na kuolewa ni heshima. Sawa? Kuolewa ni heshima kubwa sana, ni stara kubwa sana. Na hata kama kuna mtu kachelewa kuolewa, usione umechelewa. Yaani Allah hawezi kukupa mtu wa ovyo ovyo. Lazima akutafutie kitu cha maana kitakachotuliza akili yako. Kabisa, stara. Sasa kupitia wawili hawa nielezee baadhi ya durus. Nikwambie ni kitu kimoja, ili kwanza tupige hatua. Ili kwanza tupige hatua katika hali ya ukata na ukame wa kimaisha, tufanyeni mambo haya yafuatayo. Haya mambo yanafungua riziki. Halafu pia tunateleza kama binadamu, tunafanya madhambi. Sasa kuna mambo shekhe lenu anashikamana nayo, embo na nyinyi shikamaneni nayo. Kwanza mujue kumtaka Allah msamaha kwa njia tano. Kwa njia ngapi? Jitahidi sana kumtaka msamaha Allah kwa njia tano. Mara nyingine ni Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu hupelekewa riziki lakini inazuiliwa kutokamana na dhambi alizozitenda. Lakini mkitumia njia hizi, yani kuna baadhi ya adhkari tukizifanya tutasogea mbele. Jambo la mwanzo nitakuelekezeni hizi adhkar. Nimesema umtake msamaha Allah kwa njia tano, lakini pia tumia mambo matano kuboresha riziki yako. Jambo la kwanza, kutengeneza ugali wako na akhera pia. Lakini pia kutokurudi nyuma. Si unajua maisha yanabadilikaga, system za uongozi zikitawala maisha yanaweza akawa magumu, na hili limesimuliwa ndani ya Qur'ani, yastadhifu ta'ifatan minhum. System ya uongozi wa Firauni ulikuwa mbaya, akawa ananyongesha kundi, baadhi ya watu wakapata tabu kwa sababu ya serikali yake. Lakini ukidumu na mambo haya kipindi chote kwako ni kiko sawa. Kipindi ilivyoingia corona, COVID-19, coronavirus, ilivyoingia corona, hata hapa kwetu watu kuja kuchukua huduma zetu walikuwa wachache. Fuatilieni miaka iliyopita kipindi cha corona. Nikasema Maneno haya, amini Mungu. Mimi nasema hii korona hata itembee miaka 10, alafu kuwe hakuna njia yoyote ya kuingiza na nini. Mimi nikasema acha, nikasema hata tuwekwe lockdown kama walivyowekwa Kenya. Nikasema sasa mimi peke yangu nikifungiwa chini ya jiwe, nikaingizwa ndani ya jiwe tena jeusi, kama bado niko hai nitapata riziki, nitakula vizuri na nitakufa. Kwa hiyo haikunitisha korona, na hatujayumba na hatujazuiana kwa sababu ya korona. Tunakuja na tunapata chochote, ila baada ya watu kupunguzwa wasiingie sana, ndo labda na kama ni siku mbili tu, lakini kila mmoja alikuwa anapata riziki yake. Jingine hapa tunapata watu watatu, watu wanne saa nyingine, si ndio hivyo jamanini? Wala hampati watu 100 wamejaa hapa, lakini Allah anatupa riziki. Tupo karibia 50 hapa, lakini angalau mtu kuondoka japo na shilingi 10,000 ya kosi. Kwa hiyo ukimpigia mahesabu Allah anavyotoa riziki, wewe utapata tabu. Hajawahi mtu, Sheikh, nataka nije kujoin hapa, afu ambie usije, tunajua tu sisi hatutoi riziki, Allah ataka visababu tu. Sasa hizo sababu tunazodumu nazo ndo tunaenea wote. Sasa kwa upande wako, unajua Mwenyezi Mungu huwa akitaka kukupa hakuandikii barua kwamba lazima ukapate wapi, yani atakufungulia mambo ambayo hata, yani Mungu ndo mambo yake surprise. Atakuruzuku pale ambapo hesabu hazipo. Wewe hesabu zako, si nikienda kwa shekhe nitapata pesa, basi Allah anakupa pesa ambazo wewe shehe wako hajakupa. Alafu riziki si pesa peke yake. Kupata watoto ni riziki, kupata siha njema ni riziki, kupata mke mzuri ni riziki, lakini pia kupata na mume mzuri ni riziki. Ufikiri kwa nini baadhi hatujaolewa? So hatujapata wanaume wazuri. Hawa wanaume wazuri wapo katika hazina ya Allah. Yaani mtu atakayejua kutuliza kichwa chako, huyu anamjua Allah. Ili amini hili. Kwa hiyo bado tuna sehemu kubwa sana ya kujipendekeza kwa Allah. Haya macho yetu ya kuona nyanya, huwezi kumjaji mtu. Mtu atakuja na maneno mazuri, lakini amini ndo kifo chako hicho. Amini ndo machozi yako hayo, ndo mateso yako. Kwa hiyo lazima useme ufawidhu amri ila Allah, mwachie mambo yako Allah jalla jalal. Sasa jambo la mwanzo, ili mtu kufungukiwa, jitahidi sana kati ya magharibi na isha jifunzeni. Tunao maasatidhi wengi humu, mna mashehe mpaka wajamia tunao bwana, tunao mashehe wa jamia, tunao mashehe wa thanawi, wa mutawasita usiulize, au wa halqati usiseme. Hapa kuna mashehe tele hapa, kina Sheikh Musa wale wapo kule. Jifunze Suratul Waqia. Anayesoma Suratul Waqia magharibi na isha hautomsibu fukara. Kwa lugha fupi, yani ukiona kaacha kazi ameenda kupata kazi. Dumu na hii maisha, hautokuwa fukara mpaka unakufa. Sisi hapa kazi zetu ni kusoma, muda unapita tu, na hivi ni vitu nawaongezea wale wapenzi wangu wanaofanya amali. Huu muda usikukose, eh? Hilo la kwanza. La pili, katika kuongezewa chumo la riziki, jitahidi sana kuswali salatu dhuha ile asubuhi, lishuruqi shams qadra rumh, kiasi cha upinde pale, sali dhuha. Allahu akbar, sali dhuha pale, rakaa zako zile. Allah anaongeza, hizi ni ofa. Lakini pia tabu za mchana, shida za mchana zote mkabidhi Allah, adhishike yeye, usisukumwe kwa daladala, usipoteze pesa zako. Basi mwanzo wa mchana soma suratu Yasin. Ndio maana mimi asubuhi napenda kuswalishia suratu Yasin. Soma sana suratu Yasin, hii ina fadhila kubwa sana hii, usiache kabisa. Soma suratu Yasin. Jambo la nne, na hili mnaliweza tena, unaweza ukalifanyia hapa. Jitahidi sana isipite siku, japo tonge hili umlishe mtu.
Yani jitahidi sana isipite siku isipokuwa wewe uwe sababu mdomo wa mtu umefunguka kwa sababu yako. Njoo hata na peremende hapa, njoo hata na karanga. Ukinunua chapati uwezo wako ni mbili, unashiba, ongeza ya tatu. Ile ya tatu mfungie biasi, naambie shogo, sha kunywa chai, kula hii. Na wala usiseme unirudishie, wewe kula hii. Usipigie mahesabu, sasa mimi ninachokipata ndo hichi naye hiki hiki, mimi niwape tu watu afu mimi nitapa. We mpe mtu. Mchana imepikwa wali hapa, kachukue ndizi mbili au ile moja ikate, nyingine mkatie mwingine. Nikwambieni kitu kimoja, wallahi mtu mwenye tabia hizi mtamshangaa, atavaa kuliko nyinyi wote, atakuwa na simu nzuri kuliko nyote na mambo yake, na tunaweza tukamshangaa hivi hivi, tunaweza tukamshangaa, anaweza akaishi maisha mengine kabisa, ikabakia historia tulifanya naye kazi. Sifa ya kulisha ni ya Allah. Ukiichukua wewe babu, umepatia sana. Sasa bahati mbaya, hata ile siku ya Ijumaa angalau wewe umekuwa bakhili, umeshindwa kulisha, ile siku ambayo tunalisha watu, wewe ndio siku ya kukaa nyumbani, mimi siendi huko kuna kazi. Wewe umepoteza kitu muhimu. Wanakuja kula watu, mfano kama Sheikh Haidar, Sheikh Katani, kwanza ni mashehe, pili wanafanya juhudi ya dini, tatu ni walemavu wa macho. Wewe unalala nyumbani usiwahudumie watu kama hao, unajua kheri yake iko kiasi gani? Njoo uoshe sufuria, njoo utumike, njoo uungue, alafu wale watu wakishakula, wewe nyanyua mikono, omba yako. Unajuaje kama kuna walii wa Mungu hapo? Yaani hapa ndo pa kutengeneza mambo, sio mpaka shehe aseme au maustadhi ndo kabisa hawezi wakasogea zee hata maji ya kunywa. Yaani wewe tumika. Yaani Sheikh Fadhli ndo anasimama. Sheikh nakukumbusha bwana, ukifanya khidma ya wale watu wale, basi mimi shehe wako, basi naona wale kila nikiwafanyia takrima naona kama ndo napata hela zaidi, ndo napata furaha zaidi. Sasa na wewe umo umo, wewe sema Mungu mimi sijalipia, lakini si nimehudumia, si nimechinja. Sasa nyanyua mikono. Yaani tungekuwa tuna ile istiqdamul fadhail, kutanguliza fadhila, ungetamani ile kazi ufanye peke yako. Na katika watu watakaotawilishiwa umri na katika watu watakaokufa vifo baridi, watu wanaohudumia watu. Hii ni sifa tukufu sana hii. Kwa hiyo nasema hili, naongeza kina Ashura, fanya yote, lakini jitahidi kuanzia kesho mtu mpe atafune hivi mpaka ameze, sababu umempa wewe. Ikramu. Hata mara nyingine chakula kimeisha, basi wewe ujala, basi wewe kula hichi, wewe shinda njaa, mpe yeye. Yani haya maneno ya kweli, yani wewe ndio unapata zaidi yao. Yani Allah ataka ile tadhhiya tu. Yani Mwenyezi Mungu anatoa tadhhiyati, anatoa muhanga alafu hachukui muhanga. Yani Mwenyezi Mungu ndio tabia yake, anatoa majaribio alafu hayachukui. Amempa mtihani Nabii Ibrahimu, mchinje mwanao, alafu hajakubali amchinje. Alikuwa anataka kuona tu yuko tayari. Tukamkomboa kwa kondoo mzito, kondoo mkubwa. Umeelewa vizuri sana hivyo. Yani Allah anatoa muhanga lakini hauchukui. Anataka tu sababu ya kukutajirisha kithawabu na mambo kuwa super. Kwa hiyo huwezi eti mtu kumpa chakula afu wewe ukashinda njaa kutwa nzima. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Ikram. Na hii ikramu mkiifanya mtapendana sana. Na siku zote ukimwona kuna mtu amuendani vizuri, mnatatizana, fanyie ikramu, fanyie khidma. Sawa eh? Umemkuta amekaa kule nyuma, unamkanda kanda kidogo. Vipi bibie? Hey, unanifanyaje? Wewe upendi ninavyokukanda hivi?
Utamsikia na huku basi, huku hivi, lakini mahaba hayo hamna. Na ukiagusa utasikia we unaroga nini we. Mahaba hayo. Wamekaa kidogo, lete huo mguu wako nkukande hivyo kidogo. Kionana asubuhi nakumbatiana, na mbusu mwenzio hapa, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Lakini hao wanaume hata share wambusu, hawajui fadhila hawa. Mmenielewa? Hii dini ukiingia kwenye kitabu Riyadhu Salihina yapo kule, patakiwa asalamu alaykum Sheikh. Umeelewa vizuri eh? Hii sunna hii ni nini? Lakini hapa imekufa. Wananibusu watu wengine na hata ikramu animfanyii. Jana mtu mmoja kaja katoka wapi sijui Sauzi, akapiga picha na shehe na akanipa uturi unanukia kweli. Tena bwana nimeusahau pale afu sijauona. Unanukia kweli, ambia hii kila ukipaka utanikumbuka. Unasikia raha. Lakini ufikiri mtanikumbatia na kunibusu, wake zenu wamwabusu. Mliwabusu siku ya ndoa mpaka shehe mbusu basi. Ndio mlifanya hivi. Haya. Kwa hiyo jambo jingine mapenzi yatapatikana. Lakini jambo jingine ambalo mfanye, kusimama usiku. Hii usiku msikose jamanini. Hizi siku mbili ni ada tu, lakini iwe kila siku qiyamul lail. Kila siku mfanye qiyamul lail. Hii itasaidia sana. Jambo jingine, kufunga milango ya mitihani. Nisikilizeni vizuri. Jitahidini sana mlipe madeni. Lipeni madeni ya Allah na madeni ya watu. Kuna wengine hapa Ramadhani hamjamaliza. Lipeni saumu za Ramadhani. Lipeni saumu za Ramadhani. Lakini kuna wengine mnadaiana daiana. Huko unakotoka huko, mwezi wa pili unapigwa kelele, ufagio, hununui kwa vyumba vya kupanga. Lipa madeni. Jitahidini, kwa sababu madeni yanafunga mikono. Mwenyezi Mungu akikupa senti ataka ulipe. Jitahidini, madeni ni mabaya. Madeni yananyima usingizi. Msikubali kudaiwa, lipeni madeni. Mmenisikia vizuri? Lipeni madeni. Muwe na subira. Muwe na subira. Sio kwamba tu antalipa tu hichi kiwanja alafu hivi. Unakopa, unakopa, msikope. Msikope, jitahidini sana. Na kila ukiomba Mungu, muombe Mungu na mkila chakula mle maji yale mikono ya kuchuruzika ile pia inasaidia kufutiwa madeni na Allah. Madeni yaondoke. Madeni yaondoke. Jitahidini sana kulipa madeni. La mwisho, mjitahidi sana kutubia wanangu. Kila mmoja ana makosa yake na matelezo yake, aliosalimika hayupo. Jitahidi kutubia. Toba ina sharti mbili, sawa eh? Na kufundisheni eh? Maana kuna watu wana madhambi wanajua washatubia kumbe bado. Sawa eh? Sio tu ile kwamba ndo ushatubu, a. Kuna utaratibu wake, sawa eh? Dhambi ziko za sampuli hizi, fihi almaasiya baina alabdi wa rabbi walmaasiya baina alabdi wa abdi. Kuna dhambi ya mtu na Mungu, falaha thalathatu shurut. Alafu kuna dhambi ya mtu na mtu, hii ina sharti nne, lakini hii ya kumkosea Mungu ina sharti tatu. Hizi sharti ukizitimiza basi wewe ushasamehewa. Alafu nikwambieni, wayajibu an yatuba min jamii dhunub, Lazima utubie dhambi zote. Fa intaba min ba'dhiha, kama utatubu baadhi ya dhambi. Nisikilizeni vizuri hapa, mpakalie vizuri, ndio tunatengeneza njia ya kwenda paradise, na inshallah tutakutana peponi. Lakini hakuna pepo ya watu wajinga, sawa eh? Pepo inahitaji huko Ikulu kwenyewe, kama hujasoma uendi. Man talaba dunya fa alayhi bil ilmi, anayetaka maisha mazuri asome. Wa man talaba al-akhirah fa alayhi bil ilmi, anayetaka peponi asome. Wa man arada fihima fa alayhi bil ilmi, anayetaka yote mawili achimbe asome. Sawa eh? Na kusoma kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni kusikiliza, istimaa. Sasa angalia kusikiliza dhambi, mmenielewa vizuri? Huwezi kujumlisha jumlisha, Mungu nisamee yote. Acha ujanja, acha ujanja. Fa intaba min ba'dhiha inda ahli alhaq, watu wa haki na wanachuoni wanasema fa intaba min ba'dhiha, mtu kama atatubia baadhi ya dhambi, sahat taubatuhu, toba yake imekubalika juu ya zile dhambi alizotubia. Wabaqiya alaihi albaqi min alathami, na zile ambazo hajatubia zimebaki na atachomwa kwazo. Umeiba, alafu pale umesengenya, alafu pale umedhulumu, basi kila dhambi inahitaji sharti zake. Usijumlishe jumlishe tu, hakuna mambo haya. Kwa hiyo ukiwa umemkosea Allah, toba yako ina sharti tatu. Ina sharti ngapi? Sharti ya kwanza, an yuqlia anil ma'siya. Qala alulama, wanasema wanawachuoni, sharti ya mwanzo ili toba yako ikubalike, kwanza kutuka katika yale maasi, ile dhambi uache. Mmenielewa vizuri? Ili toba ikubalike, na hii ndio taubatan nasuha, toba ya kweli kweli, kwanza ile dhambi iache. Si mnanielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo kama ulijianika huko uchi uchi huko, kwanza acha. Na kama umeiba, kwanza wizi acha. Na kama unasengenya na kuteta, kwanza acha. Huo ndo mpango wa Mungu, sio mpango wangu mimi. Sasa nikuulize, ushaacha? Ili niongeze sharti ya pili, ushaacha? Hebu jiambie ndani ya nafsi, naacha. Sema, sema naacha. Sharti ya pili, an yandumu ala fi'liha, ni kusikitika, sikitiko juu ya kutenda. Sawa eh? Mtume anasema pepo imezungushiwa almakarih, vitu vinavyochukiza, lakini moto umezungushiwa ashahawat, moto umezungushiwa vitu nafsi inapenda. Sawa eh? Umeelewa vizuri? Lakini Mwenyezi Mungu Rabbul Izza anavyotupenda, halali kaziweka nyingi kuliko haramu. Halali kaziweka nyingi kuliko haramu. Alafu halali ni tamu, halali ni tamu kuliko haramu. Asikudanganye mtu Sheikh, yaani anayefanya haramu apate usingizi afly. Wafikiri nakutania? Mfano, mtu ana mkewe wa halali au ana mumewe wa halali. Research ya kitaalamu inasema mtu akikutana na mkewe wa halali, baada ya shughuli ile kupita dakika 5 nyingi, anakoroma, anapata usingizi unaitwa raqada, wale watu wa pangoni, analala mpaka alfajiri inampita.
Innal halala bayyinun wa innal harama Umeelewa vizuri? Yani Allah anampa utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ona vitu hivyo, litaskunu ilaiha. Hapo tu panatosha. Halafu sasa atakayechukua mwanamke si wa halali, tendo ni lile ile, shabihani, linafanana, lakini lile lina raha, alafu lile rahisi, pengine katoa 500 ya chai tu asubuhi. Ili la huku lina gharama na lina stress. Mtu akifanya tendo la ndoa mwili wake unaongezeka kilo, linasafisha akili. Lakini akilifanya kwa njia hii, kwanza ule usiku halali, baada apate usingizi anapata pressure, riba, unakuta kichwa juu, sijui hana ukimwi yule, au mtihani huu, oh, kiambiwa nakufa mimi. Umeelewa sasa? La pili, unajua ile hela yenyewe ya kodi mwezi huu unaipata wapi? Ndio nishaitoa pale. Hayo maumivu hayo. La tatu, aha, yani yule kama kashika mimba mimi jela miaka 30, mwanafunzi yule. La nne, sijui sijaonwa, mbona kama zimevuja hivi. Basi wiki nzima una hata, yani huna amani. Kila saa ukiona tu unakoa, hii afya hii iko sawa hii. Kila saa Mungu ukinijalia hapa sirudi tena. Basi ikiombwa dua Rabbana atina, wewe ndo unali ana imani huyu, akumbuka majanga. Sheikh Nasoro, naongea ili tuelewe bwana. Wewe una imani bwana, maana jana tulikesho sisi sema huu mwaka wangu huyu shehe huyu. Wewe una imani nakujua bwana. Nakujua. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sharti ya pili ya toba ni kujuta. Kwa hiyo jamanini, halali ni tamu na haramu si tamu. Sawa eh? Angalia hata ukila marungi na mboga haviwi sawa. Angalia ukinywa soda na chai na ukinywa pombe havi sawa. Yaani ile haramu lazima iwe na mashaka, lazima iwe na mashaka. Alafu halali ni nyingi na halali ziko wazi. Kwa hiyo kila mtu ajiwekee msingi wa halali, ajiwekee nafsi yake matamanio yake, anachokula cha halali, anachostareheka nacho cha halali. Hichi haramu hakina mpango sana, lakini katika dini kuna enjoy nyingi sana. Hata nguo, kuna nguo za halali, hata ukivaa yani wewe mwenyewe unafurahi. Lakini kuna nguo yani wewe umevaa wewe mwenyewe unajijua mimi mshenzi. Angalia kila ukipita mai kama mdudu ulivyo. Wewe mwanamke una haya, mmejiziwa kama ng'ombe ndo unapita hivi. Taya mbele za watu. Mpaka unaenda kwenu, basi unakuta mwingine, mwanamke mwingine anatoa kanga eti mfunike. Ujisikii vibaya we? Ili tatizo. Ili tatizo. Wewe ukivaa umbrella yako na baibui anayekwambia unazeeka, achana naye. Sasa nikwambieni kwa taarifa yenu, vizuri ndo vinavyoliwa. Umeelewa vizuri? Vizuri ni vile vinavyoliwa, ni vile vilivyostiriwa. Sawa eh? Vilivyokaa wazi ya viliwi, vimeshikwa na nzi. Nzi wamegusagusa sana. Kwa hiyo lazima watu wakivaa kanzu vizuri, wakivaa mabaibui vizuri. Sio mtu anavaa kibukta. Mwanaume anavaa kibukta hivi afu kakaa na mama yake. Haya matatizo makubwa sana. Sawa jamanini eh? Kwa hiyo sharti ya pili lazima tujute kwamba ya Rabbi, huu ndo ubinadamu na ubinadamu ni kukosea, naomba unisamehe. Hapa katika kujuta Likipatikana tone la chozi, yani Allah anapenda kuona machozi yanayomhusu yeye, anapenda sana. Yani machozi yanazima ghadhabu za Allah. Alafu nikupeni taarifa fupi. Mnajua kabla ya kuumbwa mimi na wewe, siku Mungu aliumba mbingu na ardhi, khalaqa baba tauba au khalaqa baba, aliumba mlango mpana kweli kweli, huwa aliumba kwa ajili ya toba, na mtu anayetubia Allah anafurahi kama mtu alionusurika kufa. Kwa hiyo kile kitendo cha kutubia, kwanza Allah kututia mori, anasema nyie mngekuwa hamfanyi madhambi. Na yake kuna mwingine, nishakwisha mimi, mbona nishafanya madhambi? Hujaisha. Yani anasema mngekuwa nyinyi mnafanya mema tu, hata hamfanyi makosa, ningekuweni nyote nyote mngeuliwa. Umeelewa? Kisha nikawaleta waja wangu wapya wanaonikosea na kuniomba msamaha. Kwa hiyo tendo la kuomba toba Allah analipenda kama nini. Alafu vile vile ukikaa vikao vya kheri, ukiondoka, yale mabaya yako yanafanywa kwa mazuri. Ilikuwa Umar radhiallahu ta'ala anhu akitoka kwenye vikao kama hivi vya dini anashangilia, hey, ambia vipi wewe? Ambia tumeambiwa qad buddila sayyiatikumul hasanati, mabaya yetu yamefanywa mazuri tukitoka vikao hivi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nina thawabu nyingi kuliko nyote. So mimi nimefanya mabaya mengi, nimeua wanangu wakiwa hai. Mmeona hakipotei kitu sasa. Kwa hiyo kukosea ni ubinadamu, hakuna kukatisha na hakuna dhambi isosamehewa. Mtume anasema inna Allaha yaqbal taubati abidin ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba yoyote midamu mtu haja zingwa zingwa na umauti. Sasa shahada haitoki pale. Na nikupe tu hope, nikupe amani, usifanye maksudi. Ukitubu leo, kesho ukateleza ukarudi tena, ukatubu ukateleza tena ukarudi, kila ukitubia unasamehewa. Hata kama umerudia tena unasamehewa. Hakuna hata mtu mmoja kumwambia mwenzie usamehewi, hakuna hiyo habari. Hali zinajulikana na Mwenyezi Mungu ametupa mitihani, sawa? Ametupa mitihani, mitihani mikubwa. Unaona kuna uchafu kama huu, matendo haya kiliwati mabaya machafu, lakini ile sehemu watu ambao wanastareka yapo karibu, kwa nini yasingewekwa hata kichwani yasionekane? Ibtilaya hiyo. Umeelewa vizuri eh? La mwisho sasa. Kwa hiyo sharti ya pili ni kujutia. Ama sharti ya tatu ya mwisho, an yazima alla yauda ilaiha abadan. Chukue huyu, ni kuweka azma aurudii milele. Hizi ni sharti za toba. Kwa hiyo nikwambie kitu cha kwanza, ukiwa umemwasi Allah, jambo la mwanzo acha dhambi. Jambo la pili, aya basi mpeleke kwa mamake, sawa eh? Kitu cha pili ni kujuta kwamba hutorudia tena. Ama kitu cha tatu ni kulalamika kwa nini ulitenda. Ama dhambi ya pili ya mwisho sasa, dhambi ya pili ni kati ya wewe na mwenzio. Nisikilizeni sasa, ni wewe na mtu, tunakoseana hata sisi wenyewe, sawa jamani ni eh? Sasa hizi zina sharti nne, sawa? Sharti tatu kwanza ni hizi kama kawaida: kujuta, kuacha, kuazimia usirudie. Sharti ya nne inaongezeka ikiwa umechukua haki ya mtu, nahwan malan au nahwu malan, umechukua mali ya mtu, sawa eh? Sheikh Uthmani hajakuona, umechukua chupa ya batnia. Nisikilizeni kwa umakini. Sheikh Othman hajakuona, kwenye draw umeokota pesa. Sheikh Othman hajakuona, mfano na hivyo, umechukua kile kitu. Allahu Akbar. Hii lala kiamu zote hapa mpaka ziishe, unaenda kuchomwa na hiyo dhambi. Funga Ramadhani zote, unaenda kuchomwa na hiyo dhambi. Lazima utekeleze sharti yake. Sharti yake ni kumfuata mwenye chake.
Ni kurudisha haki ya mtu, kwamba bwana, mimi nilichukua hii lakini sasa yake nairudisha, naomba unisamehe. Au huna uwezo wa kurudisha, kamtake msamaha kama atakusamehe. Anasema awil ghiba, awil ghiba, au kumsengenya mtu. Hapa sasa, yani umemsengenya mtu. Unajua maana ya kusengenya? Ni kumtaja mtu kwa habari akizisikia hatopenda. Kumsengenya mtu, unajua maana ya kumsengenya? Huyu Biasina huyu hovyo kama nini, mbea kama nini yule, simpendi, angalia macho yake yale. Hayo maneno ukiyasema nyuma ya mgongo wake, umekula nyama yake. Na hii ndo tunaenda kama maji. Sasa toba yake ni nzito, hata useme Rabbana tunie usiku mzima na zile tasbihi bado. Sharti yake lazima umfuate, umueleze, shoga, mimi nimekuja nataka nitubie kwa Mungu, nimekusema, nimekutusi, na akuulize umenitusije, umueleze, au kumzushia, au kufanya nini? Kumzushia. Maana kuna ile mtu unamzushia, hilo nalo vile vile. Haya mambo mazito, haya mambo mazito. Alafu bahati mbaya si sawa kumsengenya mwana wa chuoni au mtu anelingania mambo ya dini au ustadhi au imamu wa msikitini, si sawa ukamkompea na mtu wa kawaida. Yaani ukinisengenya mimi si sawa ukanikompea na mwanafunzi wangu, no, never, haiwezekani. Annasu kalmaadin, Mtume asema watu ni kama madini, wana ubora wao, wana daraja zao. Kwa sababu ukinisengenya mimi mfano, alafu vile ulivyonisema baadhi ya mambo yakaharibika hivi nini za nini, okay, baadhi ya mambo yakaharibika mpaka ukansababisha baadhi ya watu mkawatingisha, au baadhi ya mambo yakaharibika hapa, basi uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote ninaowahodhi. Umeelewa jamanini? Kwa hiyo usimsengenye mkewe shekhe, usimseme hata kama unahisi hakuendei vizuri, usiwe huru kusema. Usiseme, usiseme, utapata madhambi. Sawa eh? Ukiona kuna jambo limekukera, mfuate mtu mwambie bwana, 1 2 3. Sawa eh? Usipende kuzungumza nyuma ya migongo ya watu. Hizi ni sharti za toba. Nimezitaja leo kwa sababu naona vijana mna uchamungu mzuri. La mwisho naomba nisiongeze, nimechoka kusimama. Yale yote mnayoyaona na yafanya hapa, jitahidini kujipamba nayo, msiawache kabisa. Jitahidi, usione kama unapoteza, na wala sikudanganyi. Yaani kama unaona nakudanganya, basi hicho hicho Sheikh Othman anachokupa jitahidi uchinje, sawa eh? Jitahidi uchinje, laki haikushindi. Mbona simu mmenunua? Wewe hujui hiyo kuchinja kwako ndo kutafuta mume bora, hiyo kuchinja kwako ndo kutafuta kibanda, nyumba. Utapanga mpaka lini? Mimi nikwambieni, niangalieni kwanza usoni, nikwambieni, msiseme huyu anasema kwa sababu anazo hela anachinja. Mimi nilianza hizi ibada sina kitu, na wallahi amini, yani niliamini hizi ndo zitakazonitoa. Wewe uniambii chochote. Kwanza mimi maisha nilioishi naweza nikasema hakuna pengine mtu aliopitia hapa. Nimekula jalalani mimi, nimetumuliwa nyumba za kupanga na watoto, si bora wewe msela mwenzangu. Nimeishi chumba hicho, huyu hapana kijua, Farida na kijua cha kwa Makevi, sijui kama hiki cha Ijama uongeze kidogo, na hakina hata umeme. Kodi yenyewe ilikuwa sijui shilingi 20,000, sina. Unaona mchezo? Sasa kabla sijaoa nakupeni taarifa, maanake hawa nimepanga nao, nakupeni taarifa kabla sijaoa. Wanawake wote wanaoishi mle hawana hata waume, wanapika misamaki, ndizi. Wallahi namwapia Allah, na siku tatu sijala, napita tu na nusa nusa kule. Wallahi na hapa Mpaka siku moja nasema sijui nidokoe kipande nitakufa na njaa ujue mimi humu ndani. Kitanda nilichokuwa nikilalia mbao tupu na eka boksi, yani kimejichonga hatari. Mimi namuoa Mama Shuraimu na sufuria mbili, moja nyeusi kama chungu. Na rafiki yangu mmoja kaishi na mkewe, wameshindwana, kamwacha, ana godoro jekundu kama juisi ya mua, ndo kanipa zawadi siku hiyo. Nimelibeba kichwani kuanzia Ilala mpaka Kiwalani. Na washe wangu nusura hiyo. Mtu kishamaliza na godoro lake liwe na kunguni iwe weweka kichwani. Kila siku nilikuwa napata 5,000 tu, natoka pale Kijiwe Samli, natoka pale Markazi mpaka Shauri Moyo kwa mguu. Yaani sipati hata 6,000, 5,000 tu. Muda wa miaka 3. Alafu katika maisha yangu nishawahi kupitisha mwaka mmoja na nusu sijawahi kula mchana hata siku moja. Allah tu alikuwa ananipenda kanihifadhi na madonda ya tumbo. Anajua maisha yenyewe. Nishawahi kukaa kichwani mwangu na nywele miezi 6 sijawahi kunyoa, ule wembe sina. Wembe sina ule. Mambo hayaendi hivi hivi. No sweet without sweet. Hakuna raha isiyokuwa na shida. The first in hard, mwanzo mgumu. Waarabu wasema shay'an fa shay'a. Slow slow but sure. Usikate tamaa katika kheri. Alafu sikuwa mjinga. Maanake pengine wewe uko hapa lakini huna fani yoyote. Nilikuwa na fani ni karibia 10. Yaani maisha hayo ni dereva mzuri sana. Yaani dereva wa hatari, naendesha mpaka maboti. Naendesha magleda, magari yote. Yaani niko fulu. Alafu kipindi hicho ni fundi matata sana. Unajua mimi leseni yangu ya mwanzo ilianzaje kupewa? Hii historia sijai kuitoa, sasa naitoa hii historia. Leseni yangu ya kwanza ilikuwa gari, mimi nilianza kuendesha gari kama Shuraimu ile mwanangu. Alafu gari yangu ya kwanza kuendesha ni Costa. Alafu sijai kufundishwa na mtu yoyote dunia nzima. Nilijifundisha mwenyewe gari. Umeelewa eh? Sasa nilikuwa mdogo. Siku moja niko na safu ya mheshimiwa fulani, hapo ndo zimetoka Toyota Surf Hilux. Naingia pale Boma nakutana na askari wako patrol. Sasa niko na huyu mchumia. Huyu mchumia akija muulizeni huyu Victor. Hapo yeye kadogo kama hivi. Kama hivi. Muulizeni. Sasa ile nataka kuingia pale Ilala. Ala. Wazee hao wana ile Land Cruiser Mkonga ina injini 1HZ inafungwa kwenye double coaster. Mimi na safu ina 3 yellow engine ya kufunga kwenye ice mayai auto. Ile wakala msele. Alafu kuangalia mabunduki yale manini. She wangu nikaona hapa unchezei hapa. Sawa nanifuata mimi. Ikabidi na mimi nichimbe. Wow! Hizo mbio sasa. Yani si mchezo. Ile ngoma inakuja imefunguliwa hivi. Tulicheza siku hiyo. Tulicheza. Kwa hapa tu. Zamani nilishiriki mimi mashindano na nimepinduka mara kadhaa na makovu mpaka leo ya magari mimi. Mimi kupinduka na gari huwa siogopi, ila nasemaga kama sijafa siku hizo sasa hivi sifi tena, maana naendesha kama mzee, shapata adabu. Shapata adabu. Basi tukaenda na watisha kama naenda hivi, nikiwatisha naenda hivi, wanaingia wazima wazima, mimi nakunjuka tu nilikotoka. Si mchezo, unakuta zinaachiwa juu. Sema yes, hapa ndo pakufia hapa. Atulitembea. Kiukweli niliwashinda. Kiukweli niliperform. Nilipofika pale nikapaki gari. Nilipopaki gari pale nikashuka. Sasa unajua huyu mchumia ni mwanangu, lakini tokea zamani mrefu. Sasa mimi nimeshuka nimekaa pembeni. Sasa mimi naonekana mdogo, sikaja kukamatwa yeye na Wajeda. Njoo hapa. Yeye anajua ndo dereva. Wewe. Kaambia kamatwe vizuri. Sasa mimi nikaa najiuliza nikimbie nini?
Mimi nikaambiwaje? Na wewe ulikuwemo, ingia. Nikamwambia haya. Yaani yeye ndio kaekwa chini ya ulinzi. Tukaenda mpaka Karume pale, pigwa chini ya ulinzi, mkatoa mkanda, kavuliwa mkanda na mimi nikavuliwa mkanda, peku peku hiyo tumeingia pale. Wewe unaendeshaje gari namna hii? Sio mimi huyu, huyu mtoto huyu, wewe ndio umeendesha. Urefu unaponza, usiwe mrefu ovyo ovyo. Usiwe mrefu ovyo ovyo. Basi wale maafande kwa ule umri wangu pale Karume ilikuwa historia, kila mmoja bwana angalia, yani walivyokuwa wanaendesha gari mpaka tukaogopa kuwafukuza watapinduka. Mtoto anajua kuendesha gari huyu, yani huyu mtoto huyu. Basi baada ikawa sasa sifa sasa, yani walinikubali hatari. Naye dadangu mmoja mkubwa alivyoambiwa, naye ni askari, huyu mdogo wako mpaka sasa hivi hajapata leseni, mtoto mzuri namna hii. Zawadi yangu bwana, yani natoka pale kituoni naenda kukatiwa leseni. Naenda kukatiwa leseni. Nikapata leseni. Hii bwana. Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo nilikuwa dereva mzuri, lakini mambo hamna, sina kazi. Umeona, hakuna chochote. Lakini baadaye nikaanza kumtegemea Allah. Sawa eh? Mimi muuza mbuzi na kondoo na kuku. Sawa, mimi mkulima. Nalima Sheikh. Nalima, sibahatishi. Juzi ya Shura aliniona nalima nkilima, sibahatishi. Sawa eh? Mimi mlinzi. Mmemwona pale Sheikh Okelo chini pale. Yesi yuko ndani ya nyumba bwana. Migodauni mbu tu, afu niko peke yangu. Porini huko. Mweusi kama mkaa. Mweusi kama mkaa. Nikwambie ziada. Mimi nilikuwa kwa bosi wangu simtaji. Sheikh, nyinyi mnafaidi bwana. Tena wewe Mungu, hizi tabu hizi. Leo shehe mwenyewe kaamka kanuna, jamani maisha haya. Wewe acha usikufuru, upo kwenye neema. Mimi bosi wangu alikuwa mkali, zile nguo za mkewe nafua. Shai kuona hiyo? Lakini alikuwa akinipa mtihani maana sijaoa. Kile kifua unaiangalia kidogo. Umeelewa eh? Hii mitihani. Lakini hizi amali hizi zinafungua mambo. Nisikuchosheni. Kwa hiyo nataka kusema Sheikh Othman ana tabia gani? Ana tabia ya kusimama usiku ili usiliache. Ana tabia gani huyu bwana? Ana tabia mara walemavu, ana tabia mara sijui nini, mara kila Ijumaa tunakusanyika tunapata riziki ili usiliache. Tabia nyingine, inna Allaha fi auni al-abdi, Mungu anamsaidia mtu kama yeye atasimama kusaidia wenzie. La mwisho tu mtanijibu nyie, hivi mnafikiri kuna haja ya sisi kuwa wote kiasi hichi? Eti Sheikh Fadhli, kwani watano hatuwezi kufanya shughuli za hapa Sheikh? Zinafanyika. Hivi nani alimwambia Sheikh mara 10, Sheikh nije nifanye kazi? Sheikh akamwambia staki bwana. Basi nyie hamjui. Yaani kadri mnavyozidi kuongezeka Allah ananisaidia. Yaani Allah hatizami. Yaani nyie mngekuwa mnaona mbali. Nyumbani kwako una watoto wako, usiwaache kijijini shehe wangu. Waite watoto wale malaika wadogo kama hawa. Waite, mchukue binti, mweke, mi bosi wako naenda kazini, halafu wewe nitakulipa mwisho wa mwezi. Lea wanangu. Yaani alimradi umpe riziki tu. Usipige mahesabu, usimfundishe Mungu. Sasa mimi chenyewe ninachokipata ndio hichi, nitatoa nini? Akiendelei. Yaani ukifikiria mambo ya Mungu usiangalie mfuko. Ukiangalia mfuko hata kibao ufiki. Wallahi hata kibao ufiki. Yaani mimi ningeliangalia hilo swala hilo, basi ingekuwa sasa hivi nina mahesabu makali. Fulani asije, fulani asije, mambo yenyewe hivi fulani. Basi mimi mambo ya kiyumba ndo watu nataka wafike zaidi. Mzee wangu kipenzi Okelo juzi anasema, sasa mimi, yani alisema maneno nilifurahi. Anasema, wewe unakuja kuniweka tu hapa mchana, alimradi tu unipe tu hela. Umeelewa sawa? Kwani anafanya nini ambacho kilikuwa kifanyiki? Alimradi nikamwambia wewe hujajua.
Yaani wewe ukikaa hapo Mungu yako si 10, sasa Mungu analeta 30 20 yote ananipa mimi. Hayo ndo maneno hayo. Sasa na nyinyi wallahi, msipokuwa na fikra hizo nilizokuwa nazo mimi, basi shekhe kile anachojisikia kukupa kitabakia pale pale. Lakini ukijiongeza, yani wewe ukawa mwizi wa fadhila, unaiba anakopita, unabutua, wewe inakuwaje kiamu laili unafosiwa bwana, unalazimishwa bahati yote hii. She wangu, acha mambo hayo. Takuwa tayari inshallah. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salin, walhamdulillahi rabbil alamin. La mwisho nyuma ya kamera.